Neno la uzima ni kiongozi wetu.
Karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Oktoba 18 na kichwa cha somo kinasema mruzuku wa wanadamu. Fungu linatoka katika kitabu cha Isaya 46 fungu la 4, nalo limeandikwa, na hata uzee wenu mimi ndiye, na hata wakati wenu wa mvi nitawachukueni. Maelezo. Hebu kazi ya Kristo iwe mfano kwako. Daima Kristo alienda kila mahali akitenda mema, akiwalisha wenye njaa na akiwaponya wagonjwa. Hakuna mtu hata mmoja aliyekuja kwake kutafuta msaada akatoka mikono mitupu. Kamanda wa ikulu ya mbinguni alifanyika mwili akakaa kwetu, na kazi yake ya maisha ni mfano wa kazi ambayo tunapaswa kuifanya. Upendo wake wa moyo wake wa huruma na kujali hukemea binafsi wetu uliokaa kutokujali wengine, yani ubinafsi. Kristo alikuwa kiongozi wa wanadamu wote akiwa katika vazi la ubinadamu. Akiwa amejawa na huruma na upendo, alikuwa na mtazamo ambao uliwafanya watu maskini kabisa wasiogope kumsogelea. Alikuwa mkarimu kwa wote, mwepesi kufikiwa hata na watu maskini kabisa. Alitembea kutoka nyumba moja kwenda nyingine, akiwaponya wagonjwa, akiwalisha wenye njaa, akiwafariji walioomboleza. Alisema maneno ya amani kwa watu waliokuwa na misongo. Alikuwa tayari kujishusha, kujikana nafsi mwenyewe. Hakutafuta kutojifananisha na wengine. Alikuwa mtumishi wa wote. Ilikuwa chakula na kinywaji chake kuwa baraka na faraja kwa wengine, kuwapa furaha wenye huzuni na kuwapumzisha wenye kulemewa na mizigo uliokutana nao kila siku. Kristo anasimama mbele yetu kama mwanadamu kielelezo, missionari mkuu, mfano kwa ajili ya wote ambao wangefuata baadaye. Upendo wake msafi na mtakatifu uliwabariki wote waliokuja katika eneo lake la mvuto. Tabia yake ilikuwa kamilifu bila doa lolote, hata dogo la dhambi. Alikuja kama kielelezo kamili cha upendo wa Mungu, sio kuangamiza, sio kuhukumu au kuadhibu, bali kuponya kila dhaifu, kubadili tabia yenye mapungufu, kuokoa wanaume na wanawake kutoka katika nguvu za shetani. Yeye ni muumbaji, mkombozi na mruzuku wa wanadamu. Anawapa wote mwaliko huu: njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Ni mfano upi basi inatupasa kuonyesha ulimwenguni? Inatupasa kufanya kazi ile ile ambayo tabibu mishonari mkuu aliifanya kwa ajili yetu. Inapasa kufuata njia ya kujikana nafsi ambayo Kristo aliipitia. Welfare Ministry, ukurasa wa 53 na 54. Tafakari zaidi, ni kitu gani kinanizuia kuvaa nira ya Yesu na kujifunza kutoka kwake? Mungu akubariki sana.